Mimi wengi wananijua kwa majina naitwa, kwa wale ambao hawanijui kwa majina naitwa Aisha, Mheshimiwa Aisha Jumwa. Mimi ni mbunge wa eneo bunge la Malindi katika National Assembly na pia ni commissioner Parliamentary Service Commission. Kile kitu ambacho nataka kuzungumza, Murimi, vile umeniuliza, ni kwamba kuna ile shughuli ambayo ilifanyika, kuna ile mkasa ambao ulifanyika tarehe 29 mwezi uliopita katika kivukio cha Likoni Ferry, na nataka niseme ya kwamba mahali imefikia hivi sasa, Murimi, mimi nimeona nielekeze ombi langu kwa Rais wa Jamhuri yetu ya Kenya, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, ya kwamba sherehe ambayo inaendelea hivi sasa kupangwa na kikosi cha wanamaji katika taifa letu la Kenya ambayo ni Kenya Navy ni kikosi kimoja ambacho hivi sasa kinatakiwa kiwe kimejishughulisha na kinashughulika na hata angalau kutoa sauti kuwaambia Wakenya kuhusu mkasa ule ambao umefanyika. Mimi kama mama, mimi kama kiongozi mwanamke, mimi kama mwanamke kutoka eneo la Pwani na wanawake wote kutoka Pwani na wanawake wote kutoka taifa la Kenya, nataka kusema ya kwamba mama yule ambaye hivi sasa na mtoto wake, ni jambo ambalo ni la kusikitisha, ako chini ya maji futi 60 na kuna heka heka ambazo zinapangwa na kikosi cha wanamaji ambacho it has failed the president, wame expose the president kwa sababu ya ulegevu wao. Kikosi cha wanamaji hivi sasa wakishirikiana na Coast Guard na Kenya Ferry Services, nafikiri saizi tungekuwa tumepata majibu ama tungekuwa saizi yule mama ametolewa kutoka kile kina kirefu ambacho hivi sasa yuko. Lakini ni aibu kubwa sana ikiwa sherehe za tarehe 20 za Mashujaa Day, Rais wa Jamhuri yetu ya Kenya atatolewa Nairobi aje Mombasa kusherehekea sherehe ya Mashujaa Day ambayo ni some meters pale ambapo ile ajali imefanyika. Sioni kama hiyo pia it will give our president a peace of mind to celebrate. Mr. President, there is nothing to celebrate. Sisi kama kina mama wa nchi hii, mimi kama mama wa nchi hii nakwambia, my president, kindly reconsider hiyo issue ya kwamba you are coming to Mombasa to celebrate Mashujaa Day, na mmoja wetu sisi kama kina mama ndani ya Mombasa ako futi 60 pamoja na mtoto, ni jambo la kusikitisha. Mimi naomba Rais wa Jamhuri ya Kenya, ikiwa wewe ndio Commander in Chief of the Armed Forces of the Republic of Kenya, the Kenya Navy has failed you, na kuomba utoe sauti, na hata ikiwezekana hiyo sherehe ya mashujaa uiahirishe, na kama itabidi ukuje Mombasa, njoo ulie na sisi, lakini si kusherehekea Mashujaa Day. Mr. President, tusikie sisi kama wamama, nisikie mimi kama mama wa kutoka pwani na kutoka taifa hili la Kenya. Sikia kilio chetu, uahirishe, na kama itabidi uje tarehe 20, njoo ulie na wapwani na wale wote waliokufeli. Mimi najua uko na uwezo wa kuhakikisha ya kwamba wameenda nyumbani na umechagua watu ambao wako tayari kufanya kazi. Ni aibu kubwa katika taifa letu la Kenya, tukizingatia zile pesa ambazo tumetolewa kuangalia masuala ya feri. Lengine nataka niseme hivi, katika uteuzi wa wale wanamaji, kikosi cha wanamaji ambacho ni Kenya Navy katika nchi yetu ya Kenya, kwa nini watu wasichague? Kwa nini watu wakati wa recruitment tusiangalie ya kwamba kuna ile elimu ya kufunzwa na elimu ya kuzaliwa nao? Vijana wale wa Coast wengi sana wao na maji ya bahari ama wao na bahari ni kama chanda na pete. Wao ndio madivers kule baharini, wao ndio ambao wanajua bahari, hasa bahari Hindi jinsi ilivyo. Lakini itafika wakati wa recruitment tunachukua watu ambao labda hata ni wakimbiaji, wengine hata hawana ujuzi wa mambo na bahari na maji, Wao ndio wanapewa hizo nafasi. Vijana wote ambao wengi kule kwetu ni wavuvi, ni divers, wako trained, lakini tabu ni kwamba labda hawakuwa na uwezo wa kuenda shule, hao vijana wanawachwa. We don't need elimu ikifikia mahali kama hapo. What we need ni skills na tuhakikishe ya kwamba zimetumika. Ninaamini ya kwamba kama vijana wetu wangepewa uwezo kule Coast, katika kikosi kile, basi ninaamini wengi saizi wangekuwa wamezamia. Tuseme kama Musa. Musa ni kijana ambaye ni wa kule, ana uwezo na wengi wana uwezo, lakini nafasi ikifikia hawapewi. Mimi naomba na nafikiri I'll consider kuleta amendment, nafikiri katika Recruitment Act, tuone ya kwamba wakati kama vigezo, kazi kama hizo zimetokea hasa sana kwa jeshi letu la wanamaji, basi vijana wengi wao wanaweza kuchukuliwa kulingana na ujuzi ambao wako nao kuhusu masuala ya maji, iwe ni maziwa, iwe ni Bahari Hindi, lakini isiwe tu ni watu kuchukuliwa ambao hawana ujuzi wowote. Imetuaibisha kama nchi, rais wetu ameaibishwa na kikundi cha jeshi la wanamaji, Coast Guard na Kenya Ferry Services. Lakini mimi niko pale pale kwamba namuomba rais alifikirie swala hili, asikuje kwa Mashujaa Day kuja kucelebrate Mashujaa Day, but kama anaweza hata sasa kufunga safari kuja Mombasa, kuja kulia na wana Mombasa, kuja kulia na kina mama wa Mombasa na watu wote wa Mombasa, mimi nitashukuru sana rais, manake najua uwepo wake watu watavaa njuga na swala hili litakuwa linaweza kupata suluhu. Nataka niseme pole zangu kwa familia na bwana wa yule dada yetu aliyepotea pamoja na msichana wetu yule. Ni jambo la kusikitisha sana kama kina mama, na nafikiri sauti hii itamfikia Rais wa Jamhuri ya Kenya.